Kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, ambayo serikali yetu tukufu ya awamu ya sita imefanya ni kufungua mahusiano na nchi mbalimbali duniani.
Kasi ya utekelezaji wa mpango wa maboresho ya mazingira ya biashara, ile blueprint, bado ni ndogo. Kwa hiyo, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, ambao mmepewa dhamana ya kusimamia utekelezaji wa hiyo blueprint, hakikisheni mnatekeleza shughuli zilizopangwa walau zifike 50% mwezi Disemba 2023 kutoka kiwango cha sasa cha 13% peke yake. Natambua na kuwashukuru kwa mchango wenu katika uhifadhi wa mazingira. Napenda kuwasisitiza muendelee na juhudi hizo katika mapambano dhidi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi na uharibifu wa mazingira.
Outstanding Corporate Social Responsibility. Hawa ni Vodacom Tanzania PLC.
Nawasihi sana kuzifanya tuzo hizi ziwe chachu ya kuboresha mazingira ya mahali pa kazi na kuhamasisha utendaji wenye tija kwa manufaa ya taasisi zenu na maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Aidha, ninawahakikishia kuwa kupitia utatu wetu, kwa maana ya serikali, vyama vya waajiri na vyama vya wafanyakazi, tuko tayari kuendelea kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu ajira na kazi nchini ili kuboresha na kutatua changamoto zilizopo kwa pamoja. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa, natangaza mkusanyiko huu kuwa ni mahafali ya 16 ya Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili.
Katika mahafali ya mwaka huu, chuo kina jumla ya wahitimu 1389. Kati ya hao 559 ni wahitimu wa kike ambao ni asilimia 40.2 ya wahitimu wote.